Records material, baby.
Oyo.
Tap, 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 tap.
Boogalies.
Ni bahati ya pekee kukupata wewe kimwana, vipi nijieleze mbele nawe, yeah. Gusuka nguruvi nange gugulila kitenge, gusuka nguruvi nange gugulila kamutuka. Zaina e, Zaina e, watasema watalala. Zaina e, Zaina e, wakiamka twapendana.
Yeah. Mbele nawe, acha nilale niamke. Mbele nawe, asubuhi mpaka jioni. Sitokuchoka, nimesema, nimesema. Mbele nawe.
Yeah. Mbele nawe,
Ay, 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 ay. Abazaire nibashemererwa bamawe na katekuruza.
yeah. Mbele nawe.
Moyo wangu kichaka.
The funniest and the best part of this ni kwamba kila mahali sasa hivi ukienda ni mambo ya tume kusoma, yani kusomana ndio pamekaa mahali pake. Namaanisha ni msimu wa Tigo Fiesta ambao unaambatana na vitu kadha wa kadha. Tukiangalia kuna kipepeo, kuna tamadunika na shangwe yenyewe ambapo ndio kila kitu kinaenda under control. By the way, you already know kwamba when Storm is involved, namaanisha ukimwona Mrs. Storm Liliane Masuka on the seat, yeye vitu anavyokuwa anaviangalia precisely au siku zote ni lazima viwe vina revolve au vina evolve around fashion. Najua una uhakika kabisa mwaka jana tulikuwa tuna a lot of contents, namaanisha contents zilikuwa nyingi kinoma noma, kwa sababu tulikuwa tuna kina Shilole, tulikuwa tuna Weusi, tulikuwa tuna nani pia ambaye alikuwa anapita pita sana kwenye content zetu. Of course Maua Sama, tunakumbuka kabisa Maua Sama alifanya mambo ambayo sio ya kitoto. Anyways, kabla sijaendelea further, kitu ambacho kinabamba right now ni hii new drop kutoka kwa Gnako pamoja na Belle 9, bila kumwacha nyuma mama yetu Saida Karoli. Watu waache, watu waache.
Abokugamba bagambe, abokuteka bateke, abokugamba bagambe, abokurama barame.
Anyways, kabla mimi sijaiongelea, sijakwambia why this hii video ndo ina hit ina bamba kinoma noma. Hebu iangalie kidogo, check ile miguu ya Saida. Hey!
Kiboko ya kimati. Abokugamba bagambe, abokuteka bateke, abokugamba bagambe, abokurama barame.
Moyo wangu kichaka, wahifadhi vingi.
Oh my God. Na uhakika hata wewe wakati unaangalia hii video ulikuwa unasisimuka, yani unapata goosebumps kama mimi ninavyopata goosebumps. Hii video mimi na uhakika kabisa hii video ni moja ya zile videos ambazo zinatupeleka moja kwa moja katika level za kimataifa bila kujiuliza mara mbili mbili. Niambie kwa sababu gani? Nitumie maoni yako kwa sababu gani wewe unaona hii video ya Gnako pamoja na Belle 9 na Mama Saida Karoli lazima ingie katika international level kupitia namba unazoziona kwenye screen yako, namaanisha 0655 070775. Lakini mimi kama Mrs. Tom, the reasons ambazo zinafanya ni waze, yani ambazo reason mimi na producer wangu Afroswaga tulikaa tukafikiria tukaona kwamba this are the reason why hii video lazima ingie kwenye Fly Videos. Kwanza kabisa hii video ni colorful and yani ukianza kuangalia zile rangi zinamulika muli, lakini either ways they look so fine. The other reason ni jinsi ya mavazi huku ndani yalivyopangiliwa. Tukianza kabisa na Gnako wara wara. We already know kwamba Gnako ni mtu ambaye in a very stylish, yani katika wasanii wa kiume hapa Bongo huwezi ukaacha jina lake nyuma. Lakini the best part ni pale ambapo ameweza kufanya African print, kitenge kikaonekana so cool, modernized, yani Una rock, yani unatembea, ukitembea wewe ndo wewe. Ukianza kuangalia kwenye hii suti ya kwanza hapo ambayo ina yellowish fulani, ukirudi kwenye hapa amevaa nyeupe na kofia, yani ni kweli mambo ya kichaka, yani hajatupeleka kichaka, everything is so proper. Tukirudi kwa Belle 9, na Belle 9 kama kawaida yake tunamuona ameendelea na kiduku chake mfagio, hajaamua kukiacha nyuma, lakini it's also very well coordinated. Hili swala linafanya mimi nijiulize ni nani ambaye alikuwa ni yuko nyuma ya haya mavazi. Kama ndo yule yule na mwanza, big up, lakini kama wewe ndo ulikuwa the person ambao umewastyle hawa watu, inabidi uje studio kidogo tupige story na wewe, utuambie kitu gani ulikuwa una envision katika akili yako while you are coming na this whole concept.
Tusifanye mtoko kidogo turingishia, watu wache kidogo. Kwenye mitandao amchoki kufuatilia, watu wache.
Alafu lastly, Gnako, tukiongelea Gnako hatuwaachi weusi nyuma kwa sababu Gnako ni part ya kundi la weusi, lakini tunajua kabisa katika watu ambao walifanya vizuri kwenye Fiesta mwaka jana katika swala zima la mavazi walikuwa ni weusi, ambao asilimia kubwa yao ya mavazi yalikuwa yamesimamiwa na Cartwright Designs. Kwa hiyo kila walipokuwa wanatokea, yani walikuwa wanatokea kitofauti tofauti, hood za kitenge kama hapo unavyoona kwenye picha yao, ilikuwa so so proper. Yani the fact kwamba wanachukua African print wanaipatia swaga kidogo, ilikuwa inatisha kinoma noma. We already know kwamba team ya ile ambayo itakuwa tutakutana nayo, namaanisha Arusha tarehe 9 kwenye Fiesta, is already out. And these things got us thinking, yani tulikuwa tunafanya tuanze kuwaza na kuwachambua mmoja baada ya mwingine. Anyways, tutaanza na Maua Sama. We already know Maua sasa hivi ana bang, yani anabamba, anakimbiza na the song inaitwa Katu Katu, Katu Katu Katu. Lakini what can I say, ndo hivyo. Anyways, kama umepitia page yangu ya Instagram, niliongelea hii video, nilielezea kwa sababu gani hii video ya Maua sisi tunaipatia verification code, yani kwamba imekuwa verified, kwamba inabamba kinoma noma, simply because Maua aliweza kukupatia nafasi wewe ya kujifunza jinsi gani uvae kama una outing na marafiki zako, kama unaenda club, kama unajiandaa kwenda kwenye fiesta. Kuna baadhi ya swaga kama hichi kigauni hapa Maua Sama alichokuonyesha. Kama uko Arusha unapigilia kigauni chako hiki ukaingiza na makoti na boots, yani unabamba kinoma noma. Lakini as well usisahau kwamba Maua ni moja wapo ya wasanii mwaka jana ambao walifanya vizuri sana kwenye swala zima la mavazi. Tukiangalia nywele zake alizokuwa anatengeneza, mavazi na maanisha vigauni, vikaptula vile alivyokuwa anakuja navyo vilikuwa ni trend setters. Lakini pia bila kusahau viatu vyake vilikuwa sio vya nchi hii. Na all in all tunaona kwamba mtu aliyekuwa yuko nyuma yake huyu si mwingine bali ni Noel Ndale, kwa stylist ambaye nafikiria sisi tulimpatia mwaka jana kwa Noel Ndale kama stylist wa Fiesta, the stylist of a Fiesta kwa mwaka jana, the best stylist wa Fiesta alikuwa ni Noel Ndale. Lakini wakati unaangalia hizi previews za Maua, pia unaweza ukaendelea kututumia maoni yako kupitia 0655070775, na maanisha 0655070775, kuniambia wewe look ya Maua umeirate vipi.
Nijutie, kuhofia ya leo yasinirudie. Sikwamini tena katu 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 katu.
Anyways, tukiongelea wale wanaofanya vizuri, lakini wale ambao wanashika MKia hawakosekani. Namaanisha wale ambao wanakuwa wanasindikiza wenzao, yani wako hapo nyuma tu na wao wanadhani wanafanya vizuri. Anyways, labda wanakuwa wamejaribu. Ngoja mimi nitumie kusema neno wanajaribu. Tunaona mwaka jana kwa mtu ambaye alifanya vibaya sana katika swala zima la mavazi, pretty much labda designers wake, stylist wake walishindwa kucoordinate mavazi wanaomvalisha na mwili wake. Sijui kitu gani kilienda wrong, lakini tunamwona Shilole ni mtu ambaye alitumia hela nyingi, kwa sababu kama unakumbuka mwaka jana Shilole alisema yeye kila akipanda stejini hatumii chini zaidi ya yani inamaanisha she don't spend less than 1 million, hatumii chini ya milioni 1, lakini mavazi yake ndo hayo Aliongoza kwa ubaya, of which tunakumbuka kwamba baadhi ya mavazi alikuwa anavalishwa na Kiki Fashion pamoja na Martin Kadinda. Kwa hiyo sisi haya yakawa yanatupa lakini tunawanda mwaka huu I say hawa watu watakuwa wamejipangaje. Lakini pia kuna Mr Blue ambaye tumemzoea na mambo yake ya mahood, t-shirt na jeans, hoping kwamba mwaka huu atakuwa anaenda ingawa shanga lake si la kitoto kama hapo unavyoona, lakini we are hoping kwa mwaka huu kutakuwa kuna changes kidogo, mta spice up kidogo, yani na sisi tuwe, kwa sababu you already know kwamba atuleti mtu kutoka nje, atuleti mtu kutoka Ulaya, no, it's all for Tanzanians. Kwa hiyo ndo ule muda wa kuonyeshana, lakini huwezi ukamwacha Ben Pol nyuma. We already know kwamba Ben Pol ukiondoa na saga zake za mawese and everything kwa mwaka huu, mwaka jana anamaanisha kwenye Fiesta Ben Pol alifanya vizuri sana. Kila show yake alikuwa akijaribu kutokea na mavazi ya aina tofauti na ilikuwa ni bomba, ilikuwa super verified, yani kila kitu kilikuwa properly. Lakini katika kuangalia haya yote usisahau kwamba kuna ingizo jipya, kuna watu ambao ni watoto wapya wa moto kabisa ambao mwaka jana hawakuwepo kwenye Fiesta, lakini mwaka huu wameingia, na mmoja wa watoto hao, watoto wakali, mtoto wa kike anakimbiza kinoma noma, huyu ni Lulu Diva ambaye sisi tulikutana naye na tukapiga story, tukamuuliza hivi Lulu, umejipangaje kwa mwaka 2017 Tigo Fiesta? Si unajua dada yule na yale mashauzi yake, na haya ndo alikuwa anayo ya kusema.
Fiesta 2017 tumekusoma sasa, tunaenda kukusomaje vipi kwenye mavazi yako?
Kiukweli, as you know guys, I'm a diva and sijai kuwaangusha madiva wenzangu. Wategemee kwamba nitapendeza, nitatoka vizuri and nataka niwe mbunifu. Yani mavazi ya kibunifu sio yale mavazi ambayo wamezoea kuniona katika show zingine. Fiesta ni show kubwa, so hata mavazi yangu nitavaa kikubwa zaidi.
Hivi nani asiyekumbuka kwamba mishe zetu kati yetu, I mean namaanisha stylist wa Young Dee. We already know kwamba Young Dee amekuwa signed in. Yay! Lakini nani ambaye hajui kwamba stylist wa Young Dee ambaye anakuwa anafanya vizuri sana amekuwa, of course, yes, amekuwa anafanya vizuri sana. Amekuwa like akiwa yani haachani mbali na Storm, yani Storm kwenye trends, kwenye highlight, yani tunaenda naye hapa na pale. Unakumbuka hii clip?
Mi na imani moja ambayo inanimudu mimi au mwongozo wangu ni kwamba napofanya kazi zangu huwa nataka zijitangaze kupitia njia yangu ya kazi zangu. Kwa hiyo na feel kwamba kazi zangu ni ujumbe tosha kuliko kukaa kwenye media kuanza kujitangaza, unajua mi ndo Qboy msafi, mi ndo nini na nini nini. As you know, na play part mbili, huku mi ni msanii, huku tena masuala ya fashion.
So kama unavyomsikia Kiboy amekwambia yeye anaishigi mbele sana. Sasa hii inanipa mimi mawazo na mawazo yangu ni babu kubwa, yani nawaza sijui yeye tena kwa mwaka huu au kwenye Fiesta ndo atakuwa ndo stylist wake Young Dee. Lakini sasa hiyo miaka ambayo wanaishi mbele kama vile mimi ninavyosema miaka 3000 mbele, tutakutana na nini kwenye stage kutoka kwa Young Dee? Anyways, kama unakumbuka Young Dee alikwambiaje kwamba likija swala zima la mavazi yeye sio
Mimi sio mtu sana wa fashion kama wewe. So nashukuru kwa sababu ananisaidia na at least naonekana vizuri when it comes on the stage and stuff like that.
Kosi ukiniona kama tozi nguse nje na kikosi. Nimepiga pamba afu sio za kukodi. Oi.